إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na wasia ambao tukishikamana nao ndio mafanikio yetu ya hapa duniani na baada ya kuondoka kwetu tutakapokwenda akhera. Tupo na tuna hakika kuwa tutaondoka, na kila mmoja yatakiwa hofu yake, kitu ambacho atakiwa kiogope ni madhambi yake, bila ya kukata tamaa, bali tuwe na matarajio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe na atatupokea tutakapoondoka huko mbele. Tusipofaulu ndio hasara, na tukifaulu ndio kufaulu milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kitabu chake, akatutaka Waislamu tuwe daima tutasomeana hiki kitabu na kukumbushana. Basi hakuna wasia uliokuwa mkubwa zaidi ambao ni wa Mungu kwa waja wake na manabii kwa wafuasi wao na Waislamu baina yao kwa wao, kama wasia huu wa taqwa Allah. Daima tukumbushaneni kwamba sisi ni waja wa Mungu, tunatakiwa kuishi hapa duniani namna vile Mungu anavyotaka. Tujitahidi kutekeleza maamrisho yake, tujitahidi kuacha yale Mungu aliyotukataza, tuwe macho hata tukiteleza kidogo, haraka turudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimuomba Mwenyezi Mungu an yuhsina aqibatana fil umuri kulliha, ajalie mwisho wetu mwema na atuepushe na adhabu ya moto wa Jahannam. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini, enyi waumini, enyi Waislamu, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu na muzungumze mazuri, maneno yenu yawe ni mazuri. Manake mwanadamu mmoja katika mambo yanayompeleka kwenye madhambi mengi ni ulimi, namna anavyozungumza kwake. Kwa hivyo hifadhini manake ndimi zenu, muzungumze iliyokuwa mazuri. Yuslih lakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatengezea mambo yenu, atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe dhambi zenu pia. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na atakaye mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakuna mambo mengine, atakaye mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake faqad faza fawzan adhima. Jitahid uwe karibu na Mungu wako kwa kutenda mazuri na kuacha mabaya, wala baada ya hapo usizingatie lolote lingine. Hakikisha unalolifanya Mungu yuko radhi nalo. Hakikisha unalo liacha umekatazwa na Mungu, ndipo ukaliacha. Mungu amekukataza. Baada ya hapo, acha wanadamu wakuseme watakavyo. Mwanadamu hamhukumu mwanadamu mwenzake, Allah ndiye hakimu. Mwanadamu Hamtii motoni mwanadamu mwenzake, wala hampeleki peponi mwanadamu mwenzake. Ni wewe na Mungu wako. Wa kullun atihi yawmal qiyamati farda, kila mmoja atamwendea Mungu peke yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzake. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Inwani ya khutba yetu ya leo ni ewe Muislamu, umebeba hamu gani wewe? Nikisema ewe Muislamu umebeba hamu gani, na kuita wewe kama daia, mlinganizi, mwenye nafasi ya unapotoa neno lako likasikika na watu, na kuambia wewe kama imam unayeongoza watu kwenye msikiti wako, na kuita wewe kama mwalimu wa madrasa ama wa shule ambaye umezungukwa na amana za watu na unapozungumza unasikika, na kuambia wewe ambaye ni kiongozi katika jamii, Mungu amekupa sulta na nafasi ya kuweza kusema ulitakalo na watu wakakufuata, na kuambia wewe mfanyi biashara ambaye una nafasi kwa mali Mungu aliyokupa, unaweza ukawa ni mchango katika jamii, likafanyika linalotaka kufanyika kwa mchango wako, na kuambia wewe mwanamke mlezi nyumbani au mwalimu wa madrasa, na kuambia wewe daktari ambao umezungukwa na watu, na yoyote, wewe kijana, huu mwito ni wetu sisi sote. Hamu gani umeibeba katika nafsi yako? Mbona nauliza watu haya maneno? Nauliza haya maneno kwenye khutba ya leo kwa sababu mwenye kutazama aliyekuwa si mgonjwa wa upofu wa macho na si mgonjwa pia wa upofu wa moyo, yuko hadhir katika dunia yake, yuwatazama kulia na kushoto, na ana hamu ya kutaka kujua kila linalotokea. Anayefahamu basi bila shaka hatokosa kujua hali ya umma wa Kiislamu leo wanaoipitia. Labda uwe wewe ni mtu hujielewi, ni mtu uko tu kiwiliwili, labda na roho yako ipo ilipo, ni mtu ambaye labda husomi, hufuatilizii akhbar, na ni nadhir kupatikana mtu huo. Lakini wengi wetu leo ikiwa twaishi dunia hii, basi twajua yanayoendelea. Hivyo tusijifanye ni watu wanaotoka kwenye dunia nyingine, ukawa uyafanyao na uyasemayo hayahusiani na yale yaliyotuzunguka, uambiao watu sio yale wanaotaka kuyasikiliza, uzungumzayo sio yale yanayotarajiwa kusikika kutoka kwako. Usijifanye huishi na watu na hujui kinachoendelea. Usitupeleke kuzungumzia watu wa miaka 800 iliyopita na 700 na 400. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yafalun. Ule ni umma ushatangulia, wale wameshatangulia kwenye walioyafanya mazuri na mabaya, hakimu wao ni Mungu. Walio mazuri walioyafanya, kama ni mabaya waliofanya, mimi na wewe hatutaulizwa kamwe kuhusu wao, wala wao hawataulizwa kuhusu sisi. Sisi tutazame haya tulionayo. Kama wataka kuzungumza kuongoza, wataka kuzungumza kukosoa, wataka kuzungumza kurekebisha, ishi ulimwengu wako, tazama ya kuzungumzwa ni yapi. Kama kuna watu kwenye Uislamu walikosea wakati ule, basi ujue kama ulivyo na hamu wewe ya kukanya, kulikuweko watu kama wewe na hawakunyamaza, waliyakanya. Tuishini ulimwengu wetu. Hamu gani umeibeba? Nimezungumza hayo kwa sababu hali ya umma leo ya Kiislamu ni hali ya kuhuzunisha, ni hali ya kuogopesha, ni hali ya kutia wasiwasi, ni hali isiyoridhisha, ni hali ambayo tukikosekaniwa watu Watakaoishi huo ulimwengu wakayatazama ya kukanywa ni yapi, tukawa twaacha ulimwengu wetu twazungumza ulimwengu mwingine, tutaangamia, tutakosa na hii dini, tutapotea. Wenye imani Waislamu, hivi sasa hali yatishia kuwa kinacholengwa zaidi ni hii imani yetu na Uislamu wetu, na kina nani? Na maadui wa pande zote. Uislamu umekuwa ni kiungulia katika maisha yao, ni pingamizi kubwa ili kufikia yao. Hivyo hawaoni shortcut ya kuweza kuwafikia yao. Tupige vita huu Uislamu, kutia shaka kwenye imani zetu na kuja kila aina ya itikadi potofu wazileta za kila sampuli leo, tena nyingine zinakuja kwa picha nzuri kabisa, lakini ni upotevu wa hali ya juu. Ilhad, leo dini ya kuwa hakuna Mungu imeanza kuingia katika fikra za vijana wetu baada ya kutiwa shaka. Nyinyi hamuoni hali yenu Waislamu mulivyo, mwaswali, mwafunga, mwaomba Mungu, lakini angalieni hali yenu ilivyo. Hivi kweli Mungu yupo? Tayari wapo vijana wanazungumza hizi lugha. Mimi nimepigiwa simu sio mbali, kama si wiki tatu wiki nne, napigiwa simu na mwanamke ananiambia, muombee Mungu mume wangu amefika mahali amekurubia uko kwenye ukingo wa kuwa kafiri, kakumbwa na matatizo kwa muda wa miaka mingi, mwisho kashindwa kusubiri. Mke wake anamwambia mlekee Mungu wako, amwambia sidhani kamwe kama yuko huo Mungu, yuko wapi? Hivi ndivyo hali inavyosonga, inavyokwenda, na vijana wetu wanavyopata hizi afkari. Ikiwa ni mambo ya kijamii, hadith wala haraj, machafu yote leo, kila lililo chafu na haramu latakufanywa ni halali. Haya mambo LGBTQ na mengineo hayajakuja bure. Haya yamekuja kutaka kutia shaka imani yetu, kuharibu itikadi zetu, kuharibu akhlaq zetu na tabia zetu, ili tuwe ni watu twaishi kama wao. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, watamani lau kama na nyinyi mtakanusha ya Mungu kama walivyokanusha wao, ili muwe sawa. Hii ndio lengo lao. Iwe duniani hakuna kuabudiwa Mungu, iwe duniani hakuna watu kuchunga mipaka ya Allah, iwe duniani hakuna tofauti ya mume wala mke, iwe duniani hakuna tofauti ya ndoa wala uzinifu. Mambo yende tu hivyo. Kama ni kuangalia watoto wetu, kila baba leo ana wasiwasi na mtoto wake, si wa kiume si wa kike, hali yatishia, huna amani. Mtoto akitoka hujui atarudi vipi, atarudi kalegeza macho sababu ya bangi na unga, au kalegeza mkono sababu ya ushoga. Huna raha, hatuna raha hata na syllabus zilizoko ndani ya mashule. Twaogopa tusipokuwa macho twaweza kuingiziwa hizo kanuni zao zikapitishwa, ikawa watoto wa miaka 2 na 3 wafundishwa sex education. Toka lini watu wakifundishwa mambo haya? Haya mambo automatically Mungu alimuumba mwanadamu yanakwenda kwa stage na yanakwenda kwa age ya mtu. Ulizeni baba zetu, lini waliweka chini wakafundishwa sex education? Tungezaliwa sisi leo? Ni upuzi, ni njama za kupotezwa watu. Mtoto wa miaka 2 watakufundisha nini wewe? Sex education? Kwani katika dini yetu kutoka fiqhi ile ya kufundishwa tahara, twafundishwa kila kitu. Tunapofundishwa mwanamume astiri uchi wake, tunapofundishwa kuwa kitovu na magoti ni uchi, hayo ndiyo mafunzo kwa watoto wetu wadogo. Na yale makubwa mtu hafunzwi. Mungu Azza wa Jalla alivyomuumba mwanadamu, kama mtoto ana ghariza, akisikia njaa, akionacho hukitia mdomoni, utafika wakati atasikia na hamu kwamba kuna kitu kiataka kufika mahali pake. Naam. Wale ule urongo kuambiwa wasipofundishwa hawatoelewa, pa kupelekwa huku, Hayo ni mambo ya kutaka kudanganywa watu ili yale yao yapite. Ulizeni babu zetu waliotuzaa sisi walikwenda shule gani kufundishwa sex education? Haya yote yanakwenda leo kutaka kupitishwa katika mujtama. Mabarobaro wetu watishiwa leo kumalizika. Hawa tunaosema ndio wanaume wa kesho, leo mukhaddarat, jinsi yanavyopingwa hayo mambo na yanavyozungumzwa kwenye majukwaa ya kisiasa, yanavyopondwa kwenye misikiti, na bado kazi yaendelea. Utajiuliza hakuna mipaka? Mipaka ipo. Utajiuliza hakuna ulinzi? Ulinzi upo. Mbona basi madawa haya yapenya na wanaodhurika ni vijana wetu? Ni ufisadi ambao uko, hauhitajiki watu kunyamaza, watakiwa watu waendelee wakanye. Lakini maal asaf, pamoja na masikitiko makubwa, ile hali ilivyo, na sisi leo kama Waislamu, kila mmoja pale alipo, ni kama kwamba sisi haya hatuyaoni. Anayezungumza kama hayuko dunia hii, azungumza mengine ambayo hayatuhusu. Tumeona badala kupambana na maadui juu ya njama zao dhidi ya dini yetu na akhlaq zetu na tabia zetu, tumekata shauri kupambana sisi kwa sisi. Tumekata shauri kushambuliana sisi kwa sisi. Watu walikuwa wakikosea huambiwa nendeni msikitini mtapata mwongozo, muelekezwe katika tarbia zilizokuwa njema. Leo twende wapi ikiwa wenye misikiti wenyewe hawana tarbia? Twende wapi ikiwa hawa wenye misikiti ndio wanaochochea huo ugomvi? Msikiti huu na msikiti huu hawapendani, hawashikani. Sasa kwa hali hii ndio mimi nauliza na nauliza tena tena, nauliza kwa upole, silengi mtu maalum wala chama maalum wala gurupu maalum, nalenga Waislamu. Tumebeba hamu gani sisi? Hamu gani tumebeba kwenye nafsi zetu? Na hali ni hii, ndugu zangu Waislamu, mimi nasema hamu ni nyingi, hamu ni nyingi. Tuna hamu nyingi ya tosha kuwa kila mmoja wetu leo ana hamu kivyake yeye mwenyewe binafsi. Mimi hushangazwa kuona wanaoshughulika na yasiyotuhusu na yanayotuhusu yamejaa. Kila mmoja wetu akijichunguza nafsi yake tu na familia yake, basi ana hamu nyingi. Maisha magumu, kodi za nyumba zimetulemea, maisha magumu, fee za mashule hatuwezi kuzilipa, wagonjwa leo hawana pesa za kulipa bili za hospitali. Hizi ni hamu wanadamu wako nazo. Sikwambii hamu ya ulezi na hofu kwa watoto wetu, leo wako hivi, kesho watakuwa kwenye hali gani? Hizi zote ni humumu, na kila mmoja wetu ana hamu kivyake, na umma tunaweza kuwa tuna hamu nyingi. Lakini ndugu zangu, katika hamu nyingi huwa kuna mambo yafaa tuyape kipaumbele, aulawiyat, priority. Hata wewe nyumbani kwako unaweza kuwa una tatizo hili na hili na hili, lakini ukikaa na mke wako mkatumia akili na busara, mwaweza mkafikia kumwambia mke wangu, kweli matatizo ni mengi na ya kufanywa ni mengi, lakini hili ndilo lenye aulawia. Hivi kweli sisi tutatafuta pesa za kupamba nyumba na twadaiwa kodi? Nyumba tutaipamba siku nyingine, lakini kwanza tulipe kodi. Hizi ndizo akili za watu wanaokwenda na mfumo wa dini. Hata mtume wetu Muhammad ametupigia mifano. Yuwa Mtume Muadh bin Jabal ende akafanya da'wa kwa watu wa Yaman. Mtume ajua kwamba kule ni ahlul kitab na hakuna dhambi baada al-kufr. Kwa hivyo ikiwa kuna lile ambalo utakwenda kuwalingania, waite kwenye tauhid, liyakun awwala ma tad'uhu ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah. Kisha mwisho uambie mambo ya zaka. Lakini ukienda tu kuanza na watu watoe zaka, watoe zaka vipi na wao hawaamini?
Huku ndo kuangalia yale ambayo ni ya muhimu. Hivi umma wa Kiislamu sisi leo hatuna ya muhimu mpaka tuwe sisi twafufua watu waliokufa, tukiwa twawajaji, tukiwazungumza, tukiwa hatuna mambo yetu yanayotuhusu sisi leo tukayazungumza? Mimi nasema kila mmoja ana jukumu. Huna jukumu la kusema au la kufanya, alal aqali una jukumu la kusupport na kuchangia. Na wallahi mengi yanayofanywa sisi sote ni masuul pale tunapowapigia makofi tukichangia mambo kama yale, na twajua sisi tuangamia. Tusichangie kwa uchache, usichangie jambo ambalo unalijua hili halipeleki umma mbele, bali ila litapeleka umma nyuma. Huna pesa, huna ilmu, usichangie hata kwa kutoa shukurani, usichangie. Lazima watu waelezwe haya na wafahamu twaishi ulimwengu gani, tuna yapi yanayotukabili na ni yapi ya kufanywa. Hayo mambo ambayo nimeandika mimi ninayoyaona kuwa ni muhimu, huenda na baadhi yenu mkakubaliana na mimi, na huenda baadhi yenu msiyaone kuwa haya ni muhimu, mkayaona mengine ndiyo muhimu. Kila mmoja ana huria, yuko free kuabir ile analoliona yeye, wala hatuteti. Lakini kwenye yale unayoyaona wewe kuwa ni muhimu, fanya basi kwa njia nzuri, uletee jamii suluhisho, sababu matatizo tulionayo hatutaki kuongezewa matatizo mengine. Ikiwa tundu zile ambazo zimeziubuka tundu tisia, twatafuta wenye kuziziba, usije ukatoboa na ya 10 ukatuongezea mushkila na mashakil. Kuwa katika upande wa kujenga na kutengeneza na kuleta islah, ikiwa ni kwa maneno, kwa maneno mazuri, ikiwa ni kwa vitendo, kwa busara na hikma. Na hivi ndivyo dini inavyotufundisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Yale ambayo mimi nimeona yafaa tuyape kipaumbele kwa huu umma wetu, huu wakati tulionao, la kwanza ni tauhidul kalima, tuwe kitu kimoja. Hili neno tuko radhi tufe nalo, hata ikiwa kuzungumza kwetu hulikariri mara nyingi, na kukariri jambo ni maana ya umuhimu wake. Tutalikariri hata ikiwa pale twafa sisi baada ya shahada tuseme jamani, Waislamu tuwe ni kitu kimoja, turadhi tufe na hayo maneno. Hata kwa wengine kama itaonekaniwa sisi ni watu wa mseto, ni sawa, lakini hili ni la muhimu kwa kila, sisemi mwenye dini, mwenye akili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba sisi akatuletea dini hii yetu ya Kiislamu, ndivyo alivyotutaka sisi tushirikiane. Kwani Allah aliyewaumba wanadamu, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir, hajui, hawaelewi waja wake aliowaumba yeye, anawaelewa. Mungu aelewa kwamba hawa waja wangu kuna mambo watatofautiana. Yeye ndivyo ametuumba hivyo. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Bado wanadamu wataendelea kutofautiana, na ndivyo Mungu ametaka hivyo. Tumetofautiana kila kitu sisi, mataifa tumetofautiana, makabila tumetofautiana, rangi tumetofautiana, nywele tumetofautiana, lugha tumetofautiana, na akili tutatofautiana. Kwa kuwa Mungu atujua pamoja na tofauti zote, akatutaka tuwe kitu kimoja Subhanahu wa Ta'ala. Alijua jalla jalaluhu kuwa hizo tofauti hazitokuwa pingamizi watu wasiwe kitu kimoja. Mbona sisi leo tumefanya hizo tofauti ni pingamizi ya kuwa hatuwezi kushikana sisi? Lakini la ajabu, la ajabu, leo tutalitazama tuonekaniwe ule urongo wetu, tumeweza kuwa kitu kimoja hata na wasiokuwa Waislamu. Mtu atakaa na jirani yake kafiri, wacheke, wazungumze na washirikiane pengine kwenye biashara.
Lakini eti ndugu yake Muislamu wana tofauti zao katika madhehebu na katika maono fulani, hawezi kushirikiana naye yeye. Hamuoni kuwa hii ni njama za maadui wetu walizozipamba vizuri sana zikatuingia na baadhi yetu tukaghurika nazo? Hivi kweli yaingia akilini wewe ushirikiane na asiyekuwa Muislamu, kushindwa kushirikiana na ndugu yako Muislamu eti kwa hoja mmetofautiana? Iko tofauti zaidi ya dini? Iko tofauti ya kuwa wewe wasema la ilaha illallah na Mkristo asema Isa ni mwana wa Mungu? Iko tofauti zaidi ya hiyo? Mbona mmeshirikiana? Mbona twaishi katika nchi yao? Mbona twalipa taksi? Mbona twatibiwa na makafiri? Mbona twafanya biashara na makafiri? Iweje leo ndugu yako Muislamu eti mmetofautiana kwenye masaili ya kifiqhi ambayo ipo nafasi ya watu kutofautiana, hamuwezi kuwa kitu kimoja? Semeni ni maradhi haya tulionao ya nyoyo, tulioathiriwa na miito ya maadui zetu, tukashindwa kutofautisha ni yapi ya kutufanya tuwe kitu kimoja na ni yapi ambao twaweza sisi kutengana. Jamani, kitu kidogo watu tayari wateta. Hivi hatuisomi hii Qur'ani sisi? Mwenyezi Mungu asema wa in taifatani, hata itokeapo makundi mawili, wa in taifatani minal mu'minina, itokeapo makundi mawili ya waumini, iktatalu, wakapigana, Mungu asema fa aslihu bainahuma, fanyeni islah baina yao, wasuluhisheni. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Kikitokea kikundi kimoja kikawa kiovu juu ya kingine, shirikianeni nyote kukipiga vita kile, tena sio kukipiga vita kukiacha, mpaka kirudi kwenye sawa. Fa in faat, kikirudi, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, suluhisheni kwa uadilifu na usawa, mfanye usawa baina yao. Mungu apenda watu waadilifu. Baada ya hapo tu Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Mbona wataka kukanusha hii aya wewe? Mbona wataka kufanya watu si waumini? Hivi tofauti hukata undugu wetu? Licha tofauti, tukitukanana, tukapigana, tukatofautiana, tukateta, yote hayo hayavunji undugu wetu. Na ndio maana Mungu baada ya aya hiyo akasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni sulhu baina ya undugu wenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, mumwogope na Mungu wenu ili murehemewe. Hatusomi aya hizi? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, hatusomi aya hizi? Wala tanaza'u fatafshalu, musitete mukafeli. Wala tanaza'u fatafshalu, musitete mukafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu ikapotea. Hivi mwaona kuna la muhimu gani leo kwa umma wetu huu kama si hili la kushikana kwanza? Kwani hawa maadui haya yote wanaotufanyia wamewezaje kutufanyia? Tuko wapi sisi? Wameweza kwa sababu wametuona tumetengana. Hatukuambiwa na Mtume siku zote mbwa mwitu humla kondoo aliyejitenga. Kondoo aliyejitenga na kondoo wenzake, mbwa mwitu huenda akammaliza yule kwanza, kisha akammaliza na mwingine. Lakini watu wakiwa pamoja, wale kondoo wakiwa pamoja, mbwa mwitu hawezi kuingilia wala kuwala. Huo ni mfano Mtume atupigia sisi kwamba tutakapotengana ndio tutampa nafasi adui aweze kutuingilia na kutuponda na kutufanyia hujumu na maovu. Na haya yanayoendelea yote ni kwa sababu wameona udhaifu huo kwetu sisi Waislamu. Na la ajabu sasa, la ajabu na la ajabu, sisi tunaotarajiwa kuzungumza yale ya kushikanisha ndio tunaochochea watu kuteta, ndio tunaochochea watu kutengana. Kila mmoja dini yake. Wewe ukitoa rai yako ni rai yako, sio dini ya Mungu. Hiyo ni rai yako, sio dini ya. Tatizo ni kwamba kila anayetoa rai huona ile rai yake ndio dini. Sio dini, hiyo ni rai yako. Na Mungu kwa hikma yake amejalia watu kutofautiana, ibaki ni tofauti za kwao wenyewe, isiwe ni dini ya Mungu. Angalia mashekhe wote wasema hadithi ikiwa sahihi ndio madhhabu yetu, lakini bado madhhabu Shafi tabakini Shafi, Hanbali tabakini Hanbali, na yote ina wafuasi. Lakini ukisema madhhabu yangu mimi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kama umeambia watu Watakaofuata madhhabu nyingine hawako na mtume. Umekosea, kwa sababu wote wamtegemea huyo huyo mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kuelewa namna gani tutaamiliana tunapotofautiana. Tofauti si vita. Tutabakisha nini sisi jamani, ikiwa tofauti zetu zote sisi za tukera? Tukitofautiana rangi hubaguana, tukitukanana, we mweusi mimi mweupe. Tukitofautiana kabila huteta, tukabaguana, ikawa huyu hamuoi huyu, huyu hamuoi yule. Tukitofautiana dini watu huteta mpaka zikawa jamaa mbili na tatu kwenye msikiti mmoja, au makundi 20 kwenye mji mmoja. Jamani Waislamu, hivi ndivyo kweli Mungu alivyotarajia, yani umma wake wa hivi? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Tofauti zetu ziko wapi? Ni asilimia ngapi? Asilimia ngapi tofauti zetu? Mbona tu tumeshirikiana kwenye mengi na tumeshikana kwenye mengi. Tena subhanallah, kwenye kushirikiana kwenye hayo ya msingi ndo hatutaki. Lakini ukialika harusi leo hapa, tutakuja sote hapa kwenye harusi. Tumeshirikiana tukishirikiana. Na kwenye kuzikana, maana tuna kazi sisi kuzaana na kufa, kuzaana basi. Na kwenye kuzika tutashirikiana. Jamani, tushirikianeni. Kuna LGBTQ tuipingeni. Hatuwezi kushirikiana sisi bwana, wale ni hivi na sisi ni hivi. Tuambieni mtakavyo, tupangeni, mtuweke pale mtakapo nyinyi. Sisi tuamini kuna Mungu mmoja ndiye hakimu anayejua na nyoyo za watu. Na ikiwa kuna watu dunia hii na wao wamiliki moto na pepo, mimi ni wa kwanza, sina haja na pepo yao. Ikiwa kuna watu dunia hii wana pepo nyingine ambayo si ile ya Mungu, hiyo pepo hatuitaki, hatuitaki. Na huo moto hamwezi kututia. Sisi ni waja wa Mungu, lazima tuambiane, tuhurumiane, tusemeshane. Umma watusubiri, ya kuzungumza ni mengi, hamu zimetujaa, watu wataka kuambiwa yanaoambatana na maisha yao. Hilo lilikuwa la kwanza, na haya mengine matatu yaliyobaki ninayoyaona ni muhimu, si yashereheshi, nitayataja tu na nyinyi mtafahamu kwamba kweli hao ni muhimu. Jambo la pili nimesema ni elimu, education. Elimu tena tulenge zaidi mama zetu ambao ndio walezi wa watoto wetu. Mama zetu watuponyoka na social media. Ikipotea elimu, ukienea ujinga na imani hupotea. Imekuwa leo umuhimu wa mama zetu ni mapambo na maharusi na matiktoki na mengineo, na hawa ndio walezi wa watoto wetu. Ndio nikasema la elimu ni muhimu tena zaidi, mama zetu hawa wafundishwe dini yao waelewe. Tukitoka hapo, na la tatu ni watoto wetu ambao ndio mustakbal wa kesho, tuwape elimu na malezi bora. Watoto hawa ambao sasa hivi kucha za maadui zimeelekea kwao, wanajua hawa tukishawapata wadogo tukawajaza fikra potofu, hawakiwa wakubwa hawa wote watalegeza mikono hawa, kwisha. Kwa hivyo sisi tulenge kuweka heshima na kuweka ngome, kuhifadhi familia zetu, mama zetu tuwafundishe, watoto wetu tuwalee vizuri. Na la mwisho, tukuzeni uchumi wetu. Njaa imeleta tabu, njaa nao ina mushkila. Zile fikra potofu zote tuziacheni. Oh, Uislamu dini maskini. Kuna hadithi ya Mtume sema Allahumma ahini miskinan wa amitni miskinan. Mtume, wanazuoni kwanza wasema kuna baadhi ya wanawachuoni hii hadithi wameidhoofisha, na wasema pamoja na kwamba kuna tofauti, iwe ni kweli, maana ya umaskini hapa ni tawadhu na unyenyekevu. Haiwezekani kuwa ni umaskini wa ufukara kisha mtume arudi ajilinde na umaskini na ufukara. Haiwezekana wapi? Yani mtume huyu atuataka sisi tuombe Mungu tufe maskini, kisha yeye mtume usubuhi na jioni huomba Mungu, Mungu amwepushe na umaskini na ufukara. Yaingia akilini? Mtume huyu mmoja atuambia sisi ombeni Mungu mfe maskini, kisha mtume huyu huyu ajilinda yeye na kutufundisha sisi tujilinde na huo umaskini. Yaingia akilini wapi? Na nani nyinyi hasa aliwaambia huyu mtume alikuwa maskini au fukara? Nani? Someni, huu muda si muda, lakini kuna kitabu kimeandikwa kinaitwa Hal alikuwa mtume ni fukara? Someni muangalie mtume alikuwa vipi na masahaba zake. Watu wamekufa na mapesa.
Sisi la msingi ni kuhimiza watu zile pesa zetu ziwe mkononi kwa ajili ya maslahi yetu, zisiwe katika nyoyo zikatuangamiza. Sisi ni kuhifadhi nyoyo zikawa na zuhud, mali isitupoteze, lakini tukahifadhi na mali ili kutumikia jamii yetu na umma wetu. Hakuna litakalofanyika bila ya pesa. Vijana hawana makazi, wasome, watafute makazi wafanye. Wewe wafikiri mtoto leo akifanya kazi ana mshahara wake, ana mke ameoa, atakwenda maskani kwenda kuvuta bangi? Hata kahawa hendi kunywa kwenye maskani, anajua yafanya nini. Lakini haya yote hayazungumzwi. Mtu atakwenda zake Ijumaa, atakusikiliza maneno ya kumpa hope, stress zimemjaa, mke wake amemuudhi, maisha magumu, hakuna kazi. Akifika msikitini watu wazungumza mengine kama kwamba wako ulimwengu mwingine, sio huu. Akitoka ona hizi shida, fadhali nda zangu pale, pige pafu zangu mbili, nda zangu Amerika na UK, hata kama ni kwa ndoto ndoto. Kazi, uchumi ni jambo muhimu. Wallahi nawapia Mwenyezi Mungu, hata Uislamu wetu umelipa kipaumbele hilo. Wallahi, kabla ya swala na kabla ya saumu na kabla mengine yote. Hamjasoma Qur'an? Mwenyezi Mungu asema, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Hizi aya zote zimeteremka mwanzo kabisa wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata swala haijafaradhiwa wala saumu haijafaradhiwa wala haji haijafaradhiwa. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Maana watu wakipata chakula chao cha halal, wakala vizuri, wakashiba, hali ikawa ni hali nzuri, wako stable, maana wako sawa, hakuna atakayekwenda kuiba, hakuna atakayekwenda kuvuta bangi. Na wale watakaotokea nadhiri, mtu pengine yuastarehe, ana pesa zake, hao tutawafanyia njia yao nyingine ya msingi, kukaa nao kueleza hatari ya kuwa na uraibu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.